Baada ya yale maswali akaniambia basi nakuomba chukua namba yangu lakini uje Dar es Salaam. Lakini ile ile tarehe alikuja na mwingine pia. Naye wakaja, ndio.
Wanaambatana sasa. Neema imefunguka.
Sasa yule wa kwanza aliyeniita Dar es Salaam, nikaondoka nikaenda Dar es Salaam. Cha kwanza kabisa akanipeleka televisheni ya Upendo, akalipia kwanza redio, akaanza redioni, akamaliza akaenda televisheni, akamaliza,
Television akalipa mpaka redio. Televisheni. Wewe ukaingizwa redioni. Ukasikika unaongea redioni. Kuna mtu atapaizwa hapa jamani.
alianza
Pokea in Jesus name.
redioni akamaliza akanipeleka televisheni, lakini kabla hajanipeleka alinipeleka kwanza shopping.
Shopping. Kwanza upigwe kwanza macho macho. Mwambie mwenzako hii nguo unayevaa sio nguo. Macho macho. Ndio maana umekuja kama mama mchungaji. Zile nguo za zamani zamani tupa kando. Ehe. Na Yakobo akamwambia Mungu, katika safari hii ukinipa chakula cha kwanza ni ule. Akasema cha pili kuvaa. Sema kuvaa. Wewe vaa. Kama Mungu amekupa nafasi ya kuvaa, vaa. Yaani vaa mpaka yeye aseme siku hizi malaya. Wape sema malaya, usiseme malaya, wacha nitape. Natabiri vaa mpaka wachanganyikiwe. Ukapigwa kwanza manguo.
Akaanza hereni mpaka mguuni.
Jamani, Eunice alikuwa akija hana hereni, leo ana hereni. Supe Yesu makofi. Yesu anang'arisha kuanzia unyayo wa miguu mpaka kichwa. Shopping ukapigwa kila kitu.
Akanipeleka shopping, akashona nguo za kutosha. Akamaliza. Baada ya hapo ndo nikaenda televisheni, maana alisema ili nipate namna ya kwenda televisheni nikiwa sawa.
Uwe sawa.
Nikamaliza. Baada ya kumaliza, nilimaliza kama wiki moja na nusu nikiwa kule. Baada ya pale akanipa pocket money kidogo namna ya kwenda nyumbani.
Na pesa unapewa.
Nilipofika nyumbani pia alikuwepo yule naye ambaye siku ile ile tarehe moja Akampa mke wake shilingi 200,000, akamwambia naomba nenda na huyu, hakikisha shopping umemfikisha.
Mwingine siku hiyo tarehe 1. Shopping huku, shopping huku. Mwambie mwenzako uko tayari kukutanishwa na watu sahihi. Mwambie mwenzako akaitiwa kazi.
Kazi. Ndio.
Amebadilika sasa.
Amebadilika sana.
Alikuwa anakaa kijiweni. Tenda maajabu nami siwezi kueleza. Siwezi kueleza. Okay. Mume wake anamfahamu yule bwana. Kuna wakati ukikuta kijiweni amekaa ovyo. Juzi na kuona unakuta kwenye clip zangu ana comment amebadilika.
Ni kweli baba.
Amekuwa mtu ambaye ni mwanaume.
Ni kweli baba.
Niliachilia unabii hapa.
Ndani ya siku 90 hajafika baba.
Ndani ya haijafika hata.
Akapigiwa simu.
Akapigiwa simu.
Na mtu hata tusiyemjua.
Yule usiyemjua.
Akampitia wifi yake.
Na tuanguka Bwana wainue watu usiowajua. Na haki ya Mungu atakayekosa hili kongamano amekosa vitu vya thamani. Haya, mwambie mwenzako ukikosa umekosa kitu cha thamani. Nakwambia hivi, si tuko hapa? Punga mkono hivi. Si tuko hapa? Punga mkono, si tuko hapa? Fanya hivi, sema napunga mkono hivi, tuko hapa. Nipungie nyumbani uliko tukasema, ya napunga huko. Haki ya Mungu waliokuona leo hivi. Subiri. Sasa hivi sio omba.
Sio omba omba, akai tena vijiweni. Mpaka namshukuru Mungu tu kwa yote. Namshukuru Mungu Alfa na Omega, imenitoa mbali. Ni kwa sababu ya Elisha nipo.
Ni Mungu mpeni Yesu.
Ametenda.
Ni Bwana.
Mpe Yesu makofi. Naomba tumalize. Mpe Yesu makofi. Ni saa ya kukutolea wewe. Naomba baraka kupitia maneno ya leo na mahubiri ya leo. Sadaka yangu hii ikanene kwenye madhabahu. Amen. Hebu toa haraka sana. Yesu. Haleluya. Sasa nisikilize vizuri wakati naondoka. Nisikilize vizuri. Kaa tu.
Kwenye moyo.
Kwenye moyo.
Ndio.
Na uvimbe huko kwenye moyo.
Ndio, kwenye chembe ya moyo.
Na alienda hospitalini?
Ndio.
Alikuwa afanywa operation?
Ndio.
Akaamua kuja hapa.
Ndio.
Alipokuja hapa nikamtamkia nikamwambiaje?
Nikamwambia hakuna kufanywa operation.
Hakuna kufanywa operation.
Ndio.
Can you imagine? Mimi ni kuhani wa Mungu. Daktari tena alishaambiwa aende akamwachishe mtoto ziwa haraka, apigwe sindano. Mtoto ana miezi mingapi? 4, si ndivyo? Afanywa operation na mtoto hatanyonya tena, maana madawa makali. Akafanywa operation kwenye moyo. Akaja nikamwambia usiende wapi?
Siende kufanywa operation.
Usiende.
Ndio.
Nikamwambia hudhuria wiki nzima hapa.
Ndio.
Alipohudhuria
Uvimbe ukayeyuka.
ukayeyuka.
Ndio.
Hakufanyiwa.
Hapana.
Huyu ndio Mungu atakayefanya kesho na leo.
Amen.
Sema fire! Wazee mna matangazo, nataka watu waondoke kesho wawepo. Nyanyuka kwa miguu yako. Nyanyuka kwa miguu yako. Nyanyuka kwa miguu yako. Nyanyua mikono yako. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Hiyo ni shaka ile wimbo wako. Na rafiki yetu mwimbaji, naomba kesho uwepo. Sijui umetoka Dar es Salaam. Umetusikia kwa njia ya radio. Jamani, radio imekuwa. Naomba kama unasikia kunisupport tena ili kwamba tuendelee kurusha vipindi vya radio. Hata kama leo vyombo vimetusumbua, lakini najua kesho utatulia vizuri.
Amen.
Tutaweka vizuri kesho meme. Yaani leo nimehubiri, hii sio sauti yangu. Sasa naomba kesho tuweke meme vizuri, tuombe Mungu ikae vizuri. Lakini naomba kesho muwepo. Mungu awabariki. Umetusikia kwa njia ya radio?
Nimesikia kwa njia ya redio
Kwa njia ya radio. Umetokea Dar es Salaam.
kutoka Dar es Salaam.
Kwa hiyo umekuja hapa
Nimekuja hapa nikasikia tu watu wanavyofunguliwa, nikasema na mimi lazima ni.
kwa masaa haya.
Asante kwa masaa haya.
Ile kwamba nimekanyaga hapa, na wachorea maadui mstari.
Ile kwamba nimekanyaga hapa, nachorea maadui mistari.
Mwisho wa mateso.
Mwisho wa mateso.
Leo, leo nanasa mitambo yao, kamera zao na TV zao.
Leo, leo nanasa mitambo yao, kamera zao na TV zao.
Hawataniweza kwa jina la Yesu.
Hawataniweza kwa jina la Yesu.
Kila matatizo, kila teso ni mwisho leo.
Kila matatizo, kila teso, Leo ni mwisho.
Ni mwisho.
Ni mwisho.
Yuko mtu naletewa shida kwenye kitofu chake, huwa halali. Kuna saa kitofu kikimnyanyukia anapata shida. Ninaona agano linalofanyika kwake, wakisema damu yake inatufaa. Yuko mwingine ananigusa kwenye machozi yake kuna kilio kwa ajili ya uzao wa mama yake. Kuna kitu Mungu anafanya kwako wewe ambao unabeba familia. Kuna mtu ananigusa, wako wanne, mtoto wako analia usiku sana, na mwingine mtoto wake naona tu anamlisha madawa, hatulii, mara kwa mara na hospitalini, mara kwa mara na hospitalini. Ninaona jitu likiniambia nitamtesa na nitamtoto. Sikutaka awepo kwenye hii ardhi. Hatutaki, hatutaki, hatutaki. Tuko kama roho ya mauti. Wakati naongea hivi hapa, kuna vitu vinateguliwa ulikotoka. Kama Mungu wangu aishivyo, natuma radi za moto kwa kila aliyefika hapa. Kuna dada analia, kuna kijana analia, wako kwenye boma. Namwona mwanamke anayeniambia sikutaka waje kwenye hilo kongamano, nina vita nao. Nguvu ya Mungu inatembea kwenda kuwashughulikia maadui zako kwenye ardhi ya kwako. Nyosha mikono huku, sema nachukua nguvu hapa.
Nachukua nguvu hapa.
Ardhi yangu, hawataniweza.
Ardhi yangu Hawataniweza.
Tangu sasa, naondoka na nguvu ya Mungu.
Tangu sasa Naondoka na nguvu ya Mungu.
Nabeba nguvu mahali hapa.
Nabeba nguvu mahali hapa.
Ardhi yangu, Iwake moto.
Ardhi yangu Iwake moto.
Chuchumaa, shika ardhi. Sema nachukua nguvu ya Mungu.
Nachukua nguvu ya Mungu.
Ikifika kwenye ardhi yangu, kila madhabahu iliyojificha ianze kuteketea kwa jina la Yesu.
Ikifika kwenye ardhi yangu, kila madhabahu iliyojificha ianze kuteketea Kwa jina la Amen.
Amen. Naomba kesho usikose. Hakikisha unaandika vile nilivyokuambia. Hakikisha kama ulikuwa umepanda, kuna vitu vya baraka ambavyo uliwahi fanya na ikaharibika, hakikisha unaandika kesho uje hapa. Karibu Eunice, karibu mwimbaji, unaweza.